Shikamoo. Mama, shikamoo.
Mama, shikamoo.
Tumekuitika mama, tunashukuru.
Nashukuru sana.
Sisi tulikuwa hapa ma MC kabla hujafika. Naonekana sisi ni ma MC ambao tungesoma form 4D, maana tulitolewa kwanza, watu wa A waendelee. Kama ni wanafunzi ungetuita wanafunzi wa type C.
Lakini tumebidi tulazimishe.
Tumeforce mama. Tumekuja na karatasi, maana hata sisi kuanzia shule tulikuwa tunawaambia sisi ni waigiliziaji wazuri, wale waigiliziaji ambao wanakula chochote unachowapa. Namba 4 sijafanya. Namba 5 sijafanya. Namba 6 nimejitungia.
Nipe hivyo hivyo.
Ndio sisi. Sasa mama, walishinda hapa washindi katika vipengele tofauti tofauti, na tutakutajia ili uweze kuwatambua wanao pia ambao wana hela usiku wa leo. Tulikuwa na kipengele cha Funny Kid of the Year.
Na mshindi alikuwa ni Dogo Sele.
Tulikuwa na kipengele cha Breakthrough Comedian of the Year.
Na mshindi alikuwa ni Azaboy.
Tulikuwa na kipengele cha Best Actor Comedian.
Na mshindi alikuwa ni Joti.
Tulikuwa na kipengele cha Best Actress Comedian.
Na mshindi alikuwa ni Sarafina. Lakini ngoja samani. Unajua mama Joti tumekuwa naye tangia tukiwa wadogo mpaka tumekuwa watu wazima.
Naam.
Naomba serikali iingilie kati.
Ni kweli. Joti anazuia ajira za vijana. Na
Anakabia juu sana.
kama mama utakumbuka zamani tulikuwa tukimwona Joti alikuwa na kapengo, lakini sasa hivi mambo yameendelea vizuri, jino la watu kubwani limeota. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema pengo la Joti linazibika.
Sawa, tuendelee mkuu wangu.
Sasa tunakutambulishia Best Comedy Duo,
Na mshindi alikuwa ni Steven Nandaro.
alafu tukawa na Best Male Digital Comedian of the Year,
Na mshindi alikuwa ni TX Dula.
alafu tukawa na Best Female Digital Comedian of the Year,
Na mshindi alikuwa ni Mama Mawigi.
tukawa na Male Stand-Up Comedian of the Year,
Na mshindi alikuwa ni Eliudi.
tulikuwa na Female Stand-Up Comedian of the Year,
Na mshindi alikuwa ni Neila Manga.
tulikuwa pia na Best Comedy Special of the Year.
Na mshindi alikuwa ni John Master.
Na mwishoni hapa tumekuwa na zawadi ya Game Changer Award katika comedy. Sawa, sasa mama, sisi tumemaliza kusoma. Sisi kama watoto wako watiifu tulisema tukipata nafasi ya kuja mbele ya mama
Tutasema kitu.
tutasema vitu vyetu, tutatoa ushauri.
Ngoja ndugu yangu nikwambie tu, serikali ya mama inasimamia falsafa ya 4R.
4R.
Yaani ni reconciliation, maridhiano.
Ndio.
Yaani hii inaingia paka kwenye ndoa, mnatumia hii ya mama.
Mnatumia hiyo R ya mama kwenye reconciliation.
Kuna kureform, hii ni ya mabadiliko.
Ndio.
Alafu kuna ya rebuilding, kujenga upya, na kuna ya resilience, ya ustahimilivu.
Rebuild. Ndio. Hiyo ndo tunataka utumie hapa mama. Ehe.
Naomba mama hii uitumie hapa, tustamilie na joku zetu.
Kwa sababu mama wewe tu ndo tunakutegemea. Ukicheka wewe, wengine wasipocheka ni uhaini.
Ni uhaini. Sasa mama nikwambie tu, yani kwa uwepo wa viongozi hapa wa nchi hii inamaanisha kwamba serikali hii inajali work life balance.
Sasa mama, ndio. Ni kweli mama, wewe kuja usiku huku unaonekana kabisa unacheza koti koti. Kazi uko vizuri, lakini pia kwenye maisha ya kawaida uko vizuri. Sasa tukataka tukupe economic activity ya ziada kidogo.
Ya kijamii.
Itakusaidia, DJ, punguza muziki kidogo kabisa. Tusikilizane sawa. Sasa mama, tulikuwa tumekaa tukawaza, tukagundua kwamba kwenye bilateral hizi communication na mambo kama hayo hatuna kitu kinaitwa mchezo wa taifa.
Wa taifa. Yaani kama kikoba cha taifa.
Kama kikoba cha taifa. Ile mama ambao unakuta wanakaa watu 10 unaowaamini wanakusanya hela afu mtu mmoja anatoka.
Natoka.
Hatuna sasa mchezo wa taifa. Tukasema tukushauri uanzishe mchezo wa taifa.
Sasa mama, tufanye wa taifa, tufanye wa kanda
Tumwambie kwanza wa taifa hapo mama, ina maana mawaziri hawa usingekuwa unawapa budget.
humu ndani.
Hapana, ungekuwa wanacheza mchezo kwao kwa wao, wewe unakuwa kijumbe tu unashika hela.
Basi.
Kwa hiyo unakuwa kijumbe wao,
Alafu msaidizi wake ni nanili.
anakuwa Kamanda Muliro. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hela yetu utatuletea.
Tatuleta.
Mama unakuwa lakini pia hiyo ingekupa nafasi nzuri mama, kwa sababu ingeongeza ajira.
Sasa alafu
Sababu sasa ingebidi tuwe na katibu wa mchezo wa taifa. Hapo ungekuwa una option nzuri sana ya kumteua Steve Nyerere. Ehe. Haya.
Sasa kwenye mchezo tunaupeka na Afrika Mashariki hapa.
Hapo mama unakuwa unaangalia return on investment. Kama ako hapa nyumbani hapa ikitiki vizuri, tunaonga sasa Kiafrika Mashariki sasa. Unakuwa una mchezo wa marais kama 6 7 hivi. Unakuwa wewe ni kijumbe wao. Lakini usiwe na tamaa sana.
Sasa unaweza ukaongeza ukaenda kwa kanda SADC.
Ehe. Unaweza ukaongeza ukachezesha mchezo wa SADC. Unakuwa una mchezo wa SADC, wewe unakuwa kijumbe. Lakini zaidi unaweza kuwa una mchezo pia wa UN.
Wa kimataifa huo.
Kwa hiyo kwa siku mama unakuwa una michezo minne. Wewe ukiwa kijumbe, kila mchezo akikupa 25,000 unakuwa una laki mama. Hiyo haikusaidii kwenye mambo mengine.
Na kwenye taifa hapa tunamtoa mtu wa kwanza, waziri wetu Palamagamba.
Palamagamba Kabudi. Tuseme kikanda tunaweza tukatoa mtu kama baba yetu kutoka Uganda pale.
Kutoka Uganda Museveni.
Ehe. Hiyo inakuwa ni siku ngumu kidogo. Lazima utoe hela ya watu.
Ya
Ehe. Lakini sasa mama tukienda QN unakuwa fair court kabisa, tunajua unakuwa fair court. Lakini ikifika siku ya Marekani unachelewa kidogo. Si wanaringa na hela zao sasa hivi?
Hela zao.
Unachelewa kidogo. Wakikupigia unaweka simu kwenye feni. Kuna hii tunawekaga simu kwenye feni, unafanya hivi. Donald nitakupigia.
Sikusikii.
Hiyo mama.
Sasa nikwambie ndugu yangu, ya mwisho hii mama, lakini usijaribu, utabidi mdiscuss kidogo.
Utamuuliza mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Albert Chalamila muulize, kuna kitu inaitwa aviator, kindege.
Kindege mama, peperuka, unakuwa umeshinda hivyo, tunajipatia kipato. Tunashukuru sana mama, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asanteni sana.
Sawa sawa.
Na sasa naomba tuukaribishe.
Tunashukuru mama, maana uwaga ukicheka kama hivyo inakuwa ni kama hivyo ni cheko la Samia sasa kwa kuanzia sasa. Inakujaga na bahasha. Anyway.
Asanteni sana.
Tunashukuru mama.
Basi.
Basi ndio watu mama, sasa najua tutapata nafasi ya kupiga picha mama. Tulikuwa tunaomba hii picha ujifanye kama tunajuana muda mrefu kidogo.
Kama sisi ni watoto wako, na kuanzia sasa naomba mtuite liwalo na liwe Samia. Now allow us to introduce our own brother, Coy Mzungu.
Mastercraft on the beat.
Wow, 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 wow. Tupige makofi mengi sana kwa co-host wangu Munga na MC Kisoli. Kimsingi sasa nikukaribishe kwenye comedy show. Usiku wa leo ni usiku wa Cheka na Samia. Sasa utashangaa kidogo au unaweza kutamaki kidogo, kila comedian anatakiwa kuja hapa anaweza akafocus sana na mama. Imeandikwa Cheka na Samia. Yaani wewe uliyekuja utacheka baada ya mama kucheka. Yaani usiwe kielele wa kucheka kabla mama hajacheka. Kwa hiyo ajira yetu leo kimsingi tumeidedicate kwa mama, alafu wewe unafuata. Sisi tunachofanya hapa ni kuleta watu ambao tunaamini wana talent. Kwa ukiona ucheki sana, matatizo yako yamezidi talent yetu. Kwa hiyo tunaomba jamani, matatizo myasahau kidogo kwa muda huu, sasa iwe ni muda wa kucheka na kufurahi, na tunacheka na Samia, si ndio jamani eh?
Coy Mzungu kafanya kazi kubwa. Kwanza tunamtambua kama mmoja wa waanzilishi wa comedy wa ucheshi Tanzania. Lakini yeye alipokuja kwa ubunifu wake na mipango yake akaamua kuanzisha TV ya comedy ya kwanza Afrika. Lakini kazi ya pili kubwa aliyoifanya Aliamua kufanya comedy show, matukio ya comedy mikoa yote ya Tanzania. Tukaanza kupata vipaji mpaka mikoani nje hapa Dar es Salaam. Akaja kufanya maajabu makubwa pale Leaders Club. Alifanya show na wahudhuriaji walikuwa zaidi ya 10,000. Haijapata kutokea. Lakini zaidi ya hapo, vijana unaowaona wanafanya comedy wengi, na Mheshimiwa Rais, mimi najua wanaokuvutia, lakini pengine utawataja mwenyewe. Kwa 90% wamepita mikononi mwake. Lakini pia Coy Mzungu amefanya kazi kubwa ya kuwavutia wanaucheshi comedians kuja Tanzania kutoka nje ya nchi. Wametoka nchi mbalimbali wanakuja hapa kufanya matukio ya comedy. Maana yake ni nini? Ucheshi wetu unaanza kwenda kimataifa. Makofi mengi sana kwa Coy Mzungu. Na huyo ndiye nitakayemkabidhi tuzo ya kutambua mchango wake katika kuleta mapinduzi kwenye comedy. Kwa lugha ya Kikinga tunasema yeye ndio game changer.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa heshima kubwa sana ninaomba nikushukuru. Nikiwa natanguliza shukrani zangu kwa Mungu, kwa sababu bila Mungu leo jina la Conrad Kennedy Coy lisingetamkwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Mungu peke yake. Nina mengi ya kushukuru, nina watu wengi wa kushukuru, lakini ninaamini huu ndio mwanzo wa kazi kubwa ya Comedy Tanzania ambayo inatakiwa kuanza kuanzia sasa. Tuzo hii sio ya Coy Mzungu peke yake. Tuzo hii naomba ni dedicate kwa mama yangu kipenzi, mama yangu mzazi ambaye amejiunga kimsingi kwenye mchongo niliopo mimi. Tupo jukwaa moja, ni mama yangu nyumbani, akija kazini huku ni mfanyakazi wangu. Kwa hiyo kuna kipindi nikiona achekeshi naambia ulipwi. Mama, usifikiri utapita kwenye kitonga cha mama, inabidi uchekeshe wa Tanzania. Naomba nishukuru waliotangulia kwenye game hii ya comedy. Ninaomba ni dedicate tuzo hii kwake Zembwela, Max, Mpoki, Yoti na wakongwe wote ambao walitangulia kwenye game hii. You are the real game changer. Na mlipave njia kiasi ya kwamba tulivyokuja sisi Watanzania wakatuelewa. Ninaomba kimsingi na kipekee nimshukuru sana sana naibu waziri. Nina mengi ya kuongea kuhusu wewe kaka yangu. Wewe ni kiongozi kijana lakini mwenye suluhisho kubwa kwa vijana wenzake. Unaweza ukawa kiongozi kijana na usiwe na suluhisho kwa vijana wenzako. Ninaomba niwashukuru wachekeshaji wote ambao kimsingi sio mimi niliyewapa majina, ni Mungu, ila Mungu alinitumia mimi nyie kupata majina. Ninaamini Mungu atanitumia kwa wengine wengi kupata nafasi na kupata ajira hapa Tanzania. Kuanzia usiku wa leo ninasema hivi, comedy ndiyo kwanza imeanza, kazi iendelee.
Makofi kwa mara nyingine tena kwa tuzo maalum kwake Coy Mzungu.
Mheshimiwa Rais, na sasa ningependa kuwakaribisha ma MCs wawili waandamizi waendeshaji wa tuzo hizi. Ni wasanii pendwa sana, nao si wengine. Tuwapigie makofi mengi sana MC Kisoli na MC Munga. Naomba tuwapigie makofi mengi sana.
Asante sana. Sasa tuanze kwanza.
Asante sana.